Yes, bana, hapa juzi mara tu baada ya Harmonize kuposti mtandaoni na kuandika kupitia Insta story yake kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akilalamika kuhusiana na watu ama maharamia ambao wamekuwa wakichezea akaunti zake, yani mitandao yake ya kijamii na kudakua pesa zake, na kusema kwamba amekuwa akifanya kazi zaidi ya miaka 7 na hakuwahi kuona faida ile angalau kama vile ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakifanya. Na amesema kwamba wapo watu ambao wamekuwa wakimpiga copyrights na nini na nini, yani wamekuwa wakimtengenezea matukio huko kwa mitandaoni. Sisi huku tunaona anapiga views nyingi na nini na nini, lakini watu wanazichokonoa chokonoa zile accounts zake, na amesema bado hajaona faida ya aina yoyote katika kazi zake za kimuziki. Na katika maneno yake hayo Harmonize, kama walikuwa wamefuatilia vizuri, alikuwa hasa amelenga upande ambao yuko na matatizo nao, si mwingine ni upande wa WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz, na amesema kwamba kama ni milioni 600 mbona tayari nilishawalipa, lakini design kama bado mnaendelea kunifuatilia fuatilia na vitu kama hizo. So yale maneno yakaja kuzua mijadala mingi sana kwamba inakuwaje kuwaje, mbona design kama Harmonize analalamika na kutaka stahiki zake kwa sababu tayari alishawalipa na ameachana nao. Kila mmoja anafanya kazi zake kwa upande wake, kila mmoja amekuwa akisimama yeye kwa upande wake. So watu wakaja kuja kuzua mijadala mingine kuhusishwa kwa WCB kwamba labda huenda ikawa wanatengeneza kwa sababu wao ndio ambao walimtengenezea hizi digital platforms kuanzia YouTube na nyinginezo nyinginezo zote, kwa hiyo wanazijua kiundani zaidi. Kwa hiyo wanatumia ma IT wao kwa ajili ya kuweza kuzidakua na kufanya vitu kama hivyo ambavyo Harmonize amekuwa akiendelea kulalamika kwamba amekuwa akipata strike, copyright na nini, so amekuwa haoni faida ya kifedha kwa vile ambavyo amekuwa akizifanya hizo kazi. So kwa upande wa pili nao hawakukaa kimya bwana, na wao wakajibu vijembe. Diamond Platnumz kupitia Insta story yake naye aliweza kufunguka mengi sana kuhusiana na hili na kusema kwamba huu ni utoto ambao unaletwa na Harmonize, kwa sababu kama swala la yeye kumalizana nao ameshamalizana nao na wamemlipa pesa na sasa hivi anafanya kazi zake na wamemwachia kila kitu chake. Hivyo ni yeye tu kukaa na management yake kimya ama kujadili nini ambacho anaamua kufanya na waangalie wao wenyewe hizo accounts zao na mambo yao ambayo wayafanya. Ni Diamond Platnumz amesema ni uzembe tu wa management zake, ila yeye hana tatizo na Harmonize na amemwachia kwa moyo mmoja kwa sababu amevunja mkataba kwa vile ambavyo kisheria, yani amelipa pesa na ndivyo ambavyo wameweza kwenda, na kiasi cha milioni 600 ndizo ambazo ziliweza kumuondoa Harmonize pale WCB Wasafi. So Diamond ndiye ameweza kukwepa lawama hizo ambazo Harmonize amekuwa akizitoa kupitia mitandao yake ya kijamii, na amesema huo ni utoto na hilo swala haliwezekani kabisa, na kama utakuwa na akili timamu basi utakuja kugundua kwamba yeye na management yake basi ndio ambao hawako makini katika kazi zao. So aweze kukaa na management yake alafu waangalie ni kitu gani ambacho anatakiwa wasolve pale ili waweze kuenda sawa zaidi. Mimi nikaona si mbaya kuja kushare na wewe alafu uje uniambie, je, ni kweli WCB wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuchezea accounts za Konde Boy, Harmonize, Jeshi Bakhresa, ama ndivyo ambavyo zinatafuta tafutwa hapa na pale, tukiki za hapa na pale, wataweza kuzungumziana na nini na nini na nini, ama Harmonize anatucheke tu tuko na mmoja nyingine. Kwa miaka yote hiyo kweli ana survive vipi bila kuingiza pesa kupitia mziki wake na digital platform zake? Niambie kwenye comment section alafu tuweze kwenda sawa zaidi. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, lakini kwa ambaye bado wakati wako ni sasa. Cha kufanya jambo dogo tu, kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele, na kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana. Tukutane tena muda na wakati mwingine.